Kama unaandika kichwa cha somo, tutaanza na kipengele cha kwanza. Andika Mungu ndani yetu dash mbegu ya kiungu ndani yetu, au mbegu ya kiungu ndani yetu. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Nitakwenda kuwasomea Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mungu wakati anaongea kwa kinywa cha nabii Yeremia kuhusu taifa la Israeli, Mungu alikuwa anashangaa kitu ambacho kimetokea kwa watu wake. Sasa tutue taifa la Israeli au nchi ya Yuda kipindi hiko, tuwe ni sisi wa sasa hivi. Mungu anaposema hivyo, anajaribu kushangaa watu hawa, mimi niliwapanda mbegu njema tena nzuri, Biblia tena inasema nzuri sana, lakini Mungu anachokishangaa, anashangaa ghafla hawa watu wamebadilika, wamekuwa sio kitu kinachofaa tena machoni pake. Ndio Mungu anajaribu kuuliza, imekuwaje watu hawa mimi niliwapanda wakiwa wema? Imekuwaje watu hawa mimi niliwaleta duniani ili watawale, ili wamiliki? Imekuwaje hawatawali? Imekuwaje hawamiliki? Maana yake Mungu anaposema nalikupanda kuwa mzabibu mwitu, anaposema nalikupanda kuwa mzabibu mwema, mbegu njema, maana yake ndani yako kuna tabia za kiungu njema ambazo Mungu aliziweka. Hizo tabia ambazo ziko ndani yako ni kama mbegu ambayo inachipuka, na ikisha kuchipuka maana yake inazaa matunda. Kwa maana yake ile mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yako ni lazima ufike wakati ile mbegu imee, istawi, ichipuke, izae matunda, upate faida ya ile mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Na tunajua kwamba mkulima anapopanda mbegu shambani mwake anatarajia baadaye mbegu istawi, ikue, ikomae, avune. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati ametupanda, amepanda mbegu njema ndani yetu, alikuwa ana matarajio makubwa na mategemeo makubwa kwamba kuna wakati utafika hii mbegu itakuwa, itachipuka na itastawi, na hawa watakula matunda ya hiyo mbegu ambayo nimeipanda. Sasa iko hivi, Mungu anaishi ndani yetu, ndio maana Biblia inasema Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu wa siku za mwisho ambaye anaishi pamoja nasi, na tangu Roho Mtakatifu amekuja duniani hajawahi kurudi mbinguni, kwa sababu Yesu alisema atakapokuja atakaa na sisi milele. Maana yake Roho Mtakatifu anapokaa na sisi anakaa ndani yetu. Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa maana yake wewe mwili wako ni mali ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, kwa sababu Biblia inasema ukiliharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambao ndo mwili wako wewe, na Mungu atakuharibu wewe, kwa sababu umeharibu hekalu lake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, maana yake kuna tabia za kiungu inabidi zionekanike kwa nje, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Ndio maana tumesema Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu ndani yako, maneno yote unayoongea yanakuwa nyuma yake yamebeba uhai, kwa sababu yuko Mungu anayeishi ndani yako.
Asipokaa ndani yako Roho Mtakatifu, maana yake kuna roho nyingine iko ndani yako. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, kama Mungu haishi ndani yako, maana yake kuna nguvu nyingine tofauti na Mungu ipo ndani yako. Maana yake kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, basi kuna roho isiyo takatifu iko ndani yako. Usitegemee kwamba kama hauna Roho Mtakatifu basi utakuwa uko empty, hakuna kitu kinachokaa ndani yako. Maana yake usipokuwa na Roho Mtakatifu, kuna kitu kingine ambacho sio kitakatifu kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kutambua kwamba kama mimi Mungu alipanda mbegu njema sana, tena mche mwema sana, imekuwaje sasa Mungu anashangaa hawa watu kwa nini wamebadilika, wakati mimi niliwapanda wawe mbegu njema, wakati mimi niliwaleta duniani wawe wakuu, wawe watawala, imekuwaje sasa hawa watu wamebadilika, wamekuwa tofauti na vile ambavyo mimi Mungu niliwapangia wawe? Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya watu wengi tunaishi nje na mapenzi ya Mungu na tunaishi nje na mpango wa Mungu. Sio kweli kwamba Mungu ndo alipanga sisi tuishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli kwamba Mungu alipanga sisi tuishi maisha ya ziki, kwamba sisi tuishi maisha ya tabu. Na wakati Biblia inasema Roho wa Mungu yuko ndani yetu, inawezekanaje Roho Mtakatifu akawa ndani yetu, lakini tukawa tunaishi maisha ya chini sana, maisha ya umaskini, maisha ya kifukara? Ndio pale Mungu anapokuja kushangaa, watu hawa niliwapanda wakiwa matajiri, niliwapanda wakiwa wakuu na watawala, waje kuimiliki nchi, waitawale na kuitisha. Sasa Mungu ndo anashangaa, imekuwaje sasa watu hao wamegeuka, wamekuwa tofauti na nilivyokuwa nimewapanda? Mungu hajawahi kuumba maskini wala tajiri. Mungu alituumba wote tukiwa sawa. Mungu alitupa akili. Kwa hiyo matokeo ya mafanikio ya mtu ni wazo lililotoka kwenye akili yake. Akili yako ndiyo inakupa kuishi hivyo ulivyo sasa hivi. Maana Biblia inasema hivi, aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe hivyo ulivyo ni vile unavyoona ndani yako. Hivi unavyoishi, matokeo ulionayo sasa hivi, chanzo chake ni vile wewe unavyoona ndani yako. Kama Mungu yuko ndani yako na unaona kwamba wewe upo katika maisha ya chini, maana yake huyo Mungu ambaye yuko ndani yako wewe umemweka kwenye kiwango cha chini sana, ndio maana matokeo yake ni madogo. Unapompa Mungu kuona kwa ukubwa zaidi, basi na matokeo yako ya nje yatakuwa ni makubwa zaidi. Unapoona kwa udogo, ndipo matokeo yako yanakuwa kwa udogo. Lakini ikiwa umembeba Mungu aliye mkubwa, Mungu aliye mkuu, hauwezi ukawa na matokeo madogo wala hauwezi ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatoka kuwa mbegu njema ukaja kuwa mbegu mbaya. Inakuwaje ile mbegu njema ambayo Mungu aliipanda, Mungu anakuja kushangaa inakuwa mwitu? Kama kazi yake ni kuharibu, kuangamiza na kuchinja, maana yake kile chema anakiharibu, maana yake kile chema anakiua. Maana yake kwa kuwa yeye ni mwovu, akishakiua kile chema hakiwezi tena kikabakia chema, ataweka cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, maana yake ataweka ya kwake yeye. Maana yake ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 kuhusu mpanzi, Biblia inasema wakati mpanzi anapanda mbegu, alipanda mbegu njema. Biblia inasema akapanda mbegu njema kwenye konde lake, lakini baadaye wakati wa kustawi zile mbegu akashangaa kuja kuona na magugu. Pale Biblia inasema wakati walipokuwa wamelala, adui walikuja kupanda magugu. Kumbe ipo hivi, Mungu asipokaa ndani yako, Mungu asipokuwa ndani yako, maana yake umeruhusu usingizi wa kiroho na mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Maana yake hapo kwenye ulimwengu wa roho utakuwa umesinzia na hautakuwa unaelewa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa hauelewi ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, Hapo ndipo adui atatumia fursa ya yeye kuja kuondoa ile mbegu njema ambayo Mungu aliipanda, akaweka mbegu ya uharibifu ndani yako. Ndio maana kuna watu wanashangaa kwenye maisha ya kawaida, unakuta mtu, mtoto wako alikuwa na tabia njema, alikuwa anafaulu vizuri darasani, lakini ghafla ile hali ikabadilika, matokeo yake akaanza kufeli, matokeo yake akaanza kuwa na tabia mbaya, wakati mwanzo haikuwa hivyo. Ndipo hapo tunarudi pale pale mwanzo, nalikupanda kuwa mbegu njema, nalikupanda mche mwema sana machoni pangu, lakini umegeukaje? Mpaka Mungu yeye mwenyewe anashangaa umegeukaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unapomkumbuka mwandishi wa kitabu cha Mhubiri alipokuja kushangaa na kusikitika na kuona, alikuja kuona kwamba chini ya jua wakuu wanatembea kwa miguu, wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi kama wakuu na kama wafalme. Maana yake wale ambao Mungu aliwabuni waje kupanda farasi, waje kuwa wakuu, waje kuwa wafalme, Mungu anakuja kushangaa hao ndo wanatembea kwa miguu kama watumwa. Hao ambao Mungu aliwaweka ndio wawe watawala wa dunia hii, Mungu ndo anashangaa wamekuwa watawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima turuhusu Mungu kurudi ndani yetu. Ni lazima tufungue mlango tena tumwambie Mungu karibu ndani yetu. Ni lazima turudishe ile nafasi ambayo Mungu alitupa sisi, ambayo ni nafasi ya pekee kabisa na ya ajabu, ambayo Mungu anaacha enzi yake anakuja kuketi ndani yako wewe. Hivi unajisikiaje unapotembea ndani yako upo na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu hafanyi kazi na kila mtu. Mungu hafanyi kazi na kila anayesali. Mungu anafanya kazi na yule mtu anayempenda. Anayempenda anayafanya mapenzi yote